Nimesema kwenye tweet, nimesema kwenye tweet kwamba hapa tunaomboleza kifo cha statesman, sio politician. Tunamuomboleza statesman, ni mtu anaye kiongozi anayeangalia kesho yetu itakuwaje. Unaona, kwa hiyo amefanya mambo, ndio sasa hivi mambo yake yanaanza kushamiri sasa. Manake wakati yupo hapa tulikuwa tunaangalia lile na lile, lakini sasa hivi tutabakia Lowassa alisemaje, Lowassa angefanyaje. Huyo ndio statesman. Anaacha legacy na footprint. Na a statesman never leaves power, yani haondoki madarakani, anaondoka ofisini. Sasa watu wana confuse power and office. You can be out of office but in power. Huyo ndiye Lowassa. Hakuwahi kuondoka madarakani kwa sababu hakuwahi kuondoka kwenye nyoyo za watu. Maelezo yake, maoni yake, uongozi wake ulibaki na wananchi. Kwa hiyo huyo ndio statesman. Kwa hiyo sasa hapa kwa kweli, na huwa hawatokei kila siku. Wanasiasa tuko wengi tu, lakini statesman ni wachache na huyu ni mmoja wao.
Lakini Prof, kwa vijana ambao tuko nao sasa hivi kwenye siasa, kwa uzoefu wako kama mwanasiasa mkongwe sana, unadhani ni rahisi sana ku create watu aina ya Lowassa ama where do we mistake to create people like Lowassa?
Kwanza inataka uvumilivu. Na vijana wengi wanafikiria kwamba siasa ni kitu cha furaha, cha madaraka makubwa, cha kuonekana, lakini kuna mateso, kuna machungu yake. Kwa hiyo unapokwenda kule, kama una dalili, kama sio kiongozi, unaweza ukakata tamaa, unaweza toka kwa pressure, unaweza, lakini unaona kwamba huyu pamoja na yote yaliyomsibu, lakini aliendelea kuwa na jamii, aliendelea kuwa na wananchi. Sasa ndio maana kuna public outcry. Unaona ni msiba wa kitaifa kweli, sio wa maigizo, wa kweli kabisa. Unaona kwamba watu tunaumia kutoka rohoni, kweli tunaumia kwa sababu tulimuishi vizuri na ameacha nyoyo zetu zimeguswa, na kwa hiyo anaendelea kuishi kwa kupitia sisi kwa matendo yake mazuri.
Mwisho kabisa, amefanya mengi sana kwenye masuala ya uwajibikaji, msimamo. Wewe kama Professor Anna Tibaijuka, what leaves mark on your heart from him?
Mimi ni kwamba lazima usonge mbele. Hakuwahi kukata tamaa. Hata ingekuwa ni mvua au jua, Lowassa hakuwahi kukata tamaa, Lowassa hakuwahi kukasirika, Lowassa hakuwahi kujibizana na mtu. Kwa hiyo maneno yake yalikuwa yasifiwi kwa wingi wake, yalikuwa yanasifiwa kwa uzito wake. Kwa hiyo huyo ndiye Lowassa.
Prof. Sasa Prof, nataka